Sehemu ya 26. Na nikukaribisha tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu sehemu ya 26. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 26. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 26, tujikumbushie tu sehemu ya 25 tulipoishia. Sehemu ya 25 tumeona Joseph akiwa kamuumbua Malaika kwa kitendo chake cha kumteka mwenzie Madeline. Je, nini kitaendelea na nini kitatokea kwa Malaika kwa aibu ile aliyoipata? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama ModelTiffa kujua nini kitaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 26. Kitendo kile kiliwafanya waamini kweli Malaika kahusika na tukio la utekwaji wa Madeline. Malaika aliendelea kulia huku akiona aibu sana, maana alijua tayari kaumbuka. Marafiki zake walimfuata na kuanza kumbembeleza. Bado Malaika aliendelea kulia kama mtoto mchanga. Sifros na Chivero waliendelea kumtuliza Joseph kutokana na hasira aliyokuwa nayo. Alipomwona tu Chivero, ndivyo hasira ilivyozidi. Hakutaka kabisa kumsikia Chivero wala kumuona mbele ya macho yake. Tena wewe umefuata nini hapa? Nimeshakwambia niachie maisha yangu. Kwa nini bado unanifuatilia? Umemdanganya mwenzio. Sasa hivi kapatwa na shida unajiweka pembeni. Naomba uondoke mbele ya macho yangu. Joseph aliongea kwa hasira huku machozi yakimtiririka kwenye mashavu yake. Sifros alishangaa sana, maana hakujua nini kinaendelea kati yao. Chivero aliendelea kumsihi rafiki yake amsikilize japo kwa dakika moja. Joseph hakutaka kumsikiliza. Aliondoka akiwacha Sifros na Chivero. Joseph alipoondoka, Sifros ilibidi amuulize Chivero kitu gani kimetokea kati yao hadi hawaelewani, wakati kipindi cha nyuma waliishi vizuri sana kiasi kwamba kila mtu alitamani maisha yao. Chivero ilibidi amueleze kila kitu kuhusu ugomvi wao, na alimwambia Joseph hataki kabisa kumsikiliza wala kumuona. Pole sana Chivero, lakini haya mapenzi sijui kwa nini yaliwekwa duniani. Ona sasa, ushampoteza mtu muhimu sana katika maisha yako. Ila usijali, ni hasira tu, zikiisha kila kitu kitakuwa sawa. Sifros aliendelea kumpa moyo kutokana na hali iliyokuwa ikiendelea kati yake na Joseph. Ya Sifros, hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Hata mimi naamini haya mapito siku moja yataisha na maisha yatarudi kama zamani. Kikubwa tuendelee tu kumwomba Mwenyezi Mungu Madeline huko aliko awe salama. Waliendelea na maongezi yao kuhusu mapenzi na walishauriana vitu mbalimbali kuhusu mapenzi. Maisha yaliendelea kama kawaida pale chuoni. Ilipita siku ya kwanza, bado Madeline hakupatikana. Siku ya pili ilipita, ya tatu pia ilipita, Madeline bado hajulikani alipo. Siku ya nne pia ilipita bila taarifa zozote kuhusu Madeline. Siku zote hizi Joseph na Sifros walikuwa wakienda polisi kufuatilia kama kuna taarifa zozote mpya kuhusu Madeline. Joseph alimpenda sana Madeline kiasi kwamba alikuwa tayari kupoteza vipindi vyote hadi Madeline atakapopatikana. Aliamini kwa kufanya hivyo Madeline anaweza badili mawazo yake na kumpa nafasi katika maisha yake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, taarifa za kupatikana kwa Madeline zilienea pale chuoni. Wanafunzi walifurahi sana kusikia taarifa hiyo, lakini hakuna mtu aliyefurahi kama Joseph. Furaha yake ilionekana wazi, kwani alikuwa kama kichaa. Taarifa hii ilikuwa mbaya kwa Malaika, kwani alishindwa kuelewa imekuwaje mpaka wamemwachia Madeline akiwa hai wakati hawakukubaliana hivyo. Alijitahidi kuonyesha tabasamu ili na yeye aonekane amefurahi kusikia Madeline amepatikana akiwa hai, lakini moyoni alikasirika sana. Baada ya muda, Malaika alitoka nje kwa ajili ya kuwasiliana na Dula.
Alipofika mlangoni, alimwona Madeline akiwa na baba yake mdogo wakiongozana na mkuu wa chuo pamoja na maaskari wakiwa wanakuja darasani kwao. Aliogopa sana, maana alijua kila kitu kimeshajulikana na pale anakuja kukamatwa. Alitamani kukimbia, lakini asingeweza. Alitamani kukimbia, lakini asingeweza kushindana na polisi. Alikata tamaa kabisa, akiamini ndio ulikuwa mwisho wake. Ilibidi arudi darasani akisubiri kukamatwa. Madeline alipoingia tu, darasa zima lilimshangilia, isipokuwa Malaika. Alikuwa ameinama chini kutokana na hofu aliyokuwa nayo moyoni mwake. Mkuu wa chuo Profesa Mohamed Mkemwa aliwatuliza wanafunzi na kuendelea kusema, tunamshukuru Mungu kwa kusikiliza sala zetu pamoja na vilio vyetu. Tumefanikiwa kumpata mwenzenu akiwa salama kabisa kama mnavyomuona. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri walioifanya kuhakikisha binti huyu anapatikana. Wanafunzi kwa pamoja wanawashangilia askari kwa kuwapigia makofi mengi tena mfululizo. Mkuu wa chuo aliendelea, ila nimesikitishwa sana tena sana baada ya kupokea taarifa aliyepanga mipango ya yote ya kutekwa kwa Madeline ni mwanafunzi mwenzenu. Kisa tu wivu wa mapenzi. Tena lengo lake lilikuwa ni kumuua kabisa. Hii ni mbaya sana. Hapa sisi tunatoa elimu ili mkasaidie jamii. Hatufundishi ujangili hapa. Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Nikiwa kama mkuu wa chuo, siwezi kulifumbia macho kabisa hili. Tumekubaliana na kumfukuza chuo huyo mwanafunzi kwa sababu sidhani kabisa kama atatoka tena gerezani, maana amefanya jaribio la mauaji tena kwa makusudi. Na waomba hii iwe fundisho kwenu. Hapa mmekuja kusoma. Mambo mengine muda wake utafika, mtayafanya hadi mtayachoka, ila kwa sasa naomba msome kwa bidii. Kila mwanafunzi alipatwa na hofu moyoni, hakujua ni nani ambaye amehusika katika jaribio la kumuua Madeline. Muda huo Madeline alikuwa amelala kwenye kifua cha baba yake, machozi yakimtoka. Hakuamini kama mwisho wa Joseph ulikuwa ni kuishia jela. Hakupenda iwe vile, lakini yale maamuzi yalikuwa ni walezi wake. Mkuu wa chuo Profesa Mohamed Mkemwa alimtaja kijana Joseph ndiyo aliyehusika moja kwa moja kwenye tukio lile. Hakuna aliyeamini kama Joseph anaweza kufanya kitu kama kile. Sifros alilia, tena alilia kwa uchungu. Sifros alilia, tena alilia kwa uchungu, maana alijua ni namna gani Joseph alivyojitolea kumtafuta Madeline. Aliacha vitu vyake vya msingi na kuhangaika maporini kumtafuta Madeline. Chivero pia alimlilia rafiki yake kwa sababu alielewa vizuri kabisa Joseph alimpenda sana Madeline na asingeweza kujaribu kufanya kitendo kama kile. Lakini hakuna aliyewaamini. Joseph alijitahidi sana kujielezea, lakini hakupewa nafasi. Polisi walimfunga pingu na kuondoka naye. Hivyo alimkosa Madeline, pia alikosa nafasi ya kusoma. Malaika hakuamini kabisa kama amenusurika, lakini aliumia sana moyoni mwake. Alimwonea huruma sana Joseph kwa sababu alipata hukumu ambayo hakustahili. Madeline ndiye aliyehusika kwa 100% hadi Joseph kukamatwa kwa jambo ambalo hakulifanya. Baada ya kunusurika na kifo, aliamini kabisa aliyehusika na tukio lile ni Joseph, na alifanya vile kwa sababu alimkataa, na kitendo cha yeye kumpenda rafiki yake wa karibu Chivero, aliamini ni moja kwa moja ndiyo sababu zilizomchangia Joseph afanye maamuzi kama yale. Aliwaeleza ndugu zake kila kilichotokea kati yake Joseph pamoja na Chivero. Ndugu zake waliamini kweli Joseph atakuwa amehusika kutokana na maelezo ya Madeline. Siku hiyo walienda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi, walifungua kesi na kumtuhumu Joseph ndiye aliyefanya jaribio la kumuua Madeline. Wanafunzi waliumizwa na kitendo cha Joseph kukamatwa. Wengi waliamini kabisa Joseph hakuhusika na chochote. Baadhi yao wakiongozwa na Chivero walionekana wakiongea na mkuu wa chuo wakimwomba kabla ya kutoa ile adhabu uchunguzi ufanyike. Madeline hakuondoka, alibaki chuo. Muda huo wanafunzi wenzake walimfuata na kumpa pole kutokana na matatizo yaliyompata.
Malaika alikuwa mmoja wa wanafunzi walioenda kumpa pole. Wengi walimuona mnafiki, maana tangu Madeline alipopotea alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Hakuonyesha kuguswa hata kidogo na tukio lile. Hakuna aliyejua ukweli kwa nini Malaika alikuwa na furaha. Sifros alishindwa kujizuia. Alimfuata Madeline na kumwambia, rafiki yangu, najua ulikuwa una matatizo makubwa huko ulipokuwa, lakini kwa nini umeamua kumsingizia Joseph kesi nzito kama hii? Sifros aliongea huku akilia kwa uchungu sana. Aliendelea, hata kama ulikuwa umpendi, sikuona haja ya wewe kumsingizia kesi mwenzako. Ona sasa, umemharibia maisha yake, umeua ndoto zake zote alizokuwa nazo. Alikuwa akitegemewa na familia yao, lakini wewe umekatisha kila kitu. Sikutegemea Madeline, sikutegemea kama wewe unaweza kuwa na roho mbaya namna hii. Sikutegemea kabisa. Sifros aliendelea kulia. Muda huo pia Chivero alifika mahali pale. Alimwangalia kwa hasira sana Madeline. Sifros aliendelea, Chivero, kweli hii ndio shukrani Joseph anayostahili? Kijana wa watu alijitolea kila kitu kuhakikisha unapatikana. Aliacha mambo yake yote ya msingi na kushinda kwenye vituo vya polisi kwa ajili yako Madeline. Lakini shukrani yako ndiyo hii ndugu yangu, kumfungulia kesi ya mauaji. Ila sawa, naamini Mungu yupo, atampigania Joseph. Maneno yale ya Sifros yalimuumiza sana Madeline. Hakujua afanye nini. Machozi yalianza kumtiririka mashavuni mwake. Ila hiyo haikusaidia kushusha hasira ya Sifros na Chivero, kwani waliendelea kumsema sana kiasi kwamba alishindwa kuvumilia na kuondoka huku akilia. Chivero alimwomba Sifros waungane katika kipindi hicho kuhakikisha Joseph anakuwa huru. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Joseph amewekwa jela, na hiyo yote ni kutokana na mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo kwa Madeline. Ila kuna usemi usemao, kama hutaki kuumia basi husipende, ila kama unataka kuumia basi penda. Ndio hayo yaliyomkuta Joseph. Amependa na amepata maumivu. Je, nini kitaendelea kwa Joseph? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.